Jana ilikuwa ni siku ya kutoa mahari ya bidada Hamisa Mobetto. Watu wengi, masupastar, wachezaji, lakini pia watu mashuhuri na watu wa kawaida walikwenda pale katika familia ya Hamisa Mobetto kwenda kushuhudia vile ambavyo mahari inavyotolewa ya bidada Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Nikwambie mahari yake ni milioni 30 sawa na ng'ombe 30. Kulikuwa na mafuso mbili ambazo zilipeleka mahari kwa kina Hamisa Mobetto kuhakikisha kwamba wanakwenda ya kutoa mahari hizo vizuri kabisa kwa bidada Hamisa Mobetto, na ng'ombe zote zilikuwepo, lakini pia fuso zote zilikuwa zimefika pale kwa kina Hamisa Mobetto. Ukichanganya na hivyo tayari amekwisha kumvalisha pete na maisha yanaendelea. Sasa kubwa zaidi ni kuweza kuona namna gani ambavyo Stephane Aziz Ki alivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa watoto wa Hamisa Mobetto. Kama unavyojua kwamba Hamisa Mobetto ana watoto watatu na wote watoto wapo, na Stephane Aziz Ki aliona isiwe tabu, akaenda kuwakumbatia watoto wake wote watatu wa bidada Hamisa Mobetto. Yaani akamkumbatia mtoto wa kwanza, wa pili pamoja na yule wa tatu. Kama unavyojua kwenye baadhi ya watoto ambao ni wa Hamisa Mobetto, miongoni mwao amezaa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilivyokuwa vinazungumzwa juu ya kile kitendo ambacho alikifanya mtu mzima Stephane Aziz Ki kwenda kuwakumbatia watoto wa bidada Hamisa Mobetto na kuonyesha namna gani ambavyo ana appreciate, lakini pia amependa boga lakini akapenda na ua lake. So anakuambia kwamba ukimpenda mwanamke mwenye mtoto basi penda na mtoto wake, ukimpenda mwanaume mwenye mtoto basi penda na mtoto wake. Ndivyo hivyo ambavyo Stephane Aziz Ki alivyoendelea kukifanya na kuonyesha namna gani ambavyo hajampenda tu Hamisa bali ameweza kupenda mpaka familia yake yote kwa ujumla na kuwapenda watoto wake. Ndugu yangu, fikiria kwamba mtu ana watoto watatu lakini shughuli imekuwa kubwa, lakini shughuli imefaana mari na imani. Hata wengi wenu ambao mnatazama Marjo TV sasa hivi hamjatolewa mahari kama aliyotolewa bidada Hamisa Mobetto. Sio mahari ya mchezo, ng'ombe 30 sawa na milioni 30, sio mchezo. Ni kitu ambacho anahitaji kongole, ni kitu ambacho anahitaji pongezi sana kwa kile ambacho amekifanya Stephane Aziz Ki kwa bidada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana kwenye shughuli yake ya jana ambapo watu kadhaa walikuwepo, masuperstar, lakini pia wachezaji wa mpira nao walikuwepo. Baadhi ya watu ambao walikuwepo kwenye shughuli hiyo ni pamoja na Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwepo Kennedy Musonda, Aucho, miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale, lakini pia bila kumsahau mtu mzima Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, naye pia alikuwepo kwenye shughuli hiyo ya mtu mzima Stephane Aziz Ki na kuonyesha namna gani ambavyo wame appreciate. Na mtu mzima Ally Kamwe alisema kwamba hata yeye atakwenda kuoa, maana yake ameona ndoa ni baraka. Ndio maana Stephane Aziz Ki sasa hivi anafanya vizuri katika pitch, kwa maana kwamba uwanjani, kwa sababu ya hichi kitendo ambacho alichokifanya kuweza kufunga ndoa na mtu mzima bidada Hamisa Mobetto. Ndio maana uwanjani anafanya vizuri, na yeye amesema atakwenda kufunga ndoa tarehe 7 mwezi wa 3 kabla mchezo wa dabi wa Simba na Yanga. Kwa hiyo wana Yanga, jiandaeni kwenda kumpokea afisa habari wenu Ally Kamwe kwenda kufunga hiyo ndoa na mke wake huyo ambaye anatarajia kwenda kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ni shughuli ambayo ilifanyika jana, kulipa mahari, lakini pia kuweza kumchumbia, kumvalisha pete, vyote vilikuwa sehemu moja, na watu walikuwa wengi sana kwenye harusi, kwenye hiyo shughuli ya bidada Hamisa Mobetto. Yaani ni sehemu fulani hivi ambayo iligubikwa na watu wengi, walikuwepo watu maarufu, lakini pia walikuwepo watu wenye level ya kati, yani watu wa uswahilini wote walijumuika, lakini pia waliweza kualikwa kuweza kushuhudia kile ambacho kilichofanyika. Fuso mbili za ng'ombe zilikuwa zimejaa ng'ombe 30. Fuso ya kwanza imejaa, fuso ya pili ikajaa ng'ombe 15 15 na kuweza kufikisha idadi ya ng'ombe 30 na kuweza kuonesha namna gani ambavyo mtu mzima Aziz Ki alivyodhamiria kwenda kuweza kumpata bidada huyo Hamisa Mobetto. Lakini ukiachilia hivyo, kikubwa zaidi ni kuonyesha upendo alionao. Yaani toka pale mwanzo anapokutana na Hamisa, mtu mzima Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha sana upendo na kuonyesha namna gani ambavyo anavyomu-appreciate Hamisa Mobetto. Ameonyesha upendo wa dhati kuanzia kwanza kwenye kutoa mahari, idadi kubwa ya mahari, mahari ghali sana ambayo ameweza kuitoa, lakini achilia hivyo kwenda kuonesha upendo kwa watoto wa Hamisa Mobetto, watoto watatu, lakini bado anaonyesha namna gani ambavyo anamu-appreciate. Wanaume wengine wakisikia tu mwanamke ana mtoto basi unasema kwamba bwana, thamani yake imeshuka na wala huwezi kwenda naye popote, lakini angalia wenzako ambao wanajua thamani ya mapenzi. Amekuta mwanaume mtoto mke wake ana watoto watatu, lakini still bado ameweza kumpenda, lakini pia ameweza kuendelea nao na kuweza kuonesha upendo, anawakumbatia, anaonyesha namna gani ambavyo ana appreciate, anaonyesha namna gani ambavyo yupo calm na atakavyowalea watoto hawa ambao ni watatu wa Hamisa Mobetto ambao tayari amekwisha kuwakuta nao, lakini pia amemkuta anaishi nao. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vile ambavyo vilivyofanyika pale jana katika ile shughuli Ya bidada Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Ki Azizi katika hiyo shughuli ambayo iliyofanyika. Sasa kwenye comments ambazo watu wameweza kuzungumza, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kwenye comments juu ya hichi ambacho amekifanya Stephane Ki Azizi kuweza kutoa mahari ya ng'ombe 30, lakini pia kuweza kufanya shughuli zote zile kwa siku ya jana. Wewe unasema kwamba jamani, nafurahi kuweza kuona Ki Azizi ameweza kuchukua maamuzi ya kuweza kumuoa bidada Hamisa Mobetto. Mwingine anasema kwamba hongera sana kwa kuonyesha upendo kwa watoto wa Hamisa Mobetto, watoto watatu, lakini still unaonekana kwamba wewe ni baba bora. Lakini wanasema kwamba Ki Azizi wewe ni mwanaume sana, hongera. Mimi siwezi kuoa mwanamke mwenye watoto watatu, lakini wewe umeweza, kwa hiyo nitafuata mfano kwako, nikikutana na mwanamke mwenye mtoto nitakwenda naye. Mwingine anasema kwamba watoto watatu lakini bado mahari ng'ombe 30, hongera Hamisa Mobetto, sijui una nini bidada, ni kama umechanjia hivi. Lakini wanasema kwamba ise inahitaji wanaume sana kumkuta mwanamke mwenye watoto watatu lakini bado still unamlipia mahari ng'ombe 30, milioni 30. Ise inahitaji wanaume sana, lakini pia uvumilivu sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzungumza mara baada ya Stephane Ki Azizi kufanya shughuli zote, kwanza kuonyesha upendo kwa watoto wa Hamisa watatu, lakini pia kuweza kutoa mahari, lakini pia kuweza kumvisha pete na kuweza kumchumbia moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo viliendelea katika shughuli hiyo ya Hamisa Mobetto, na mambo yakaenda vizuri na mambo yakaenda kama vile ambavyo yalipaswa kwenda. Mtazamaji wa Marjo TV, vipi umeshuhudiaje shughuli ya bidada Hamisa Mobetto? Imefaana ama haijafaana? Lakini kipi ambacho kimekufurahisha, kipi ambacho kimekukera? Drop comment yako hapo chini, tuandikie kupitia Marjo TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Hii Marjo TV sehemu ambapo unapata taarifa za masuperstar nyumbani Tanzania, lakini pia nje mipaka ya Tanzania.